Wanahabari, leo tumekutana hapa kwa lengo la kutoa taarifa kwa umma kuhusu namna ambavyo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itatumia fedha zilizotengwa chini ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19. Na katika mpango huo, sekta ya elimu imetengewa jumla ya shilingi bilioni 368 na milioni 900. Na tunafahamu kwamba sekta ya elimu, katika kufanya shughuli za sekta ya elimu tunashirikiana pia na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo katika fedha hizi bilioni 368 na milioni 900 ambazo zimetengwa kwa sekta ya elimu, kiasi cha shilingi bilioni 304 zilienda ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu amekwisha toa ufafanuzi wa namna fedha hizo zitakavyotumika, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa 15,000. Kati ya madarasa hayo, madarasa 12,000 ni kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi ambao watajiunga na kidato cha kwanza mwezi Januari 2022, na madarasa 3,000 ni kwa ajili ya kuondoa kadhia ya shule shikizi ambazo kwa kweli zimekuwa zinaleta usumbufu kwa sababu zimeanzishwa kiholela na nyingi ubora wake si mzuri. Kwa hiyo serikali imetenga fedha shilingi bilioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hayo 3,000 kwa ajili ya kuondoa hiyo kadhia. Kwa hiyo kwenye upande sasa wa Wizara ya Elimu, sisi kama wizara, sio sekta, kama wizara sisi tumeletewa bilioni 64.9. Kwa hiyo kama sekta tumepata bilioni 368.9. Hiyo ndio sekta ya elimu. Lakini kama wizara tunazo bilioni 64.9. Ndugu wanahabari, kwanza kabla sijaanza kuelezea namna gani wizara itatumia hiki kiasi cha shilingi bilioni 64.9 ambayo ni sehemu ya bilioni 368 ambazo zimetengwa kwa sekta ya elimu, naomba nichukue nafasi hii kwa kweli kumpongeza kwa dhati Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya za kutuletea maendeleo. Tumeshuhudia Watanzania ndani ya kipindi cha miezi 7 ya uongozi wake namna ambavyo mheshimiwa amejitahidi na amefanya kazi kubwa ya kuifungua nchi yetu, kuimarisha ushirikiano na mashirika ya maendeleo pamoja na taasisi za maendeleo duniani, lakini pia hata kuimarisha ushirikiano hata na sekta binafsi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa nyakati tofauti amekuwa akifanya vikao na sekta binafsi kwa lengo la kuhamasisha nao kuwa washiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo amesimama imara katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, yani uviko 19. Jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezifanya zimetuwezesha kupata rasilimali fedha za kutekeleza afua za kufufua uchumi kutokana na athari za ugonjwa wa uviko 19. Kwa hiyo kwa upande wa sekta ya elimu, fedha hizi tutazitumia katika maeneo makuu matatu. Kwanza, kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini eneo la pili itakuwa ni kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 57 milioni 985 zimetengwa kwenye eneo hilo, na kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu ya ualimu ambapo kiasi cha shilingi bilioni 4 na milioni 400 zimetengwa. Bilioni 5 na milioni 400 zimetengwa kwa ajili ya kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu ya ualimu na kuongeza idadi ya walimu ambao kama tunavyofahamu tunapoenda kujenga madarasa 12,000 ni dhahiri na mahitaji ya walimu yataendelea kuongezeka. Kwa hiyo unaona kabisa mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapotengeneza eneo hili na eneo lingine ambalo linategemewa katika kufanikisha eneo moja ambalo limepata fedha hizi nalo pia limepata fedha ili tutakapoweza kutengeneza kukamilisha utekelezaji basi tuweze kwenda kwa kuleta mabadiliko katika ujumla wake. Ndugu wanahabari, athari za uviko 19 katika sekta ya elimu zilichangiwa na changamoto katika mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kutokana na kutokuwa na uwiano sahihi wa miundombinu kwa wanafunzi na walimu. Baadhi ya maeneo nyinyi wenyewe ni mashuhuda na mmekuwa mkifanya kazi nzuri hata ya kutushtua kwa kuibua baadhi ya sehemu ambazo unakuta wanafunzi wamerundikana darasani au wanafunzi wana vifaa vichache vya kujifunzia, kwa hiyo wanakuwa wanachangia. Lakini pia kutokuwa na vitabu vya uwiano ambao unatosheleza. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo ambayo ya uchache wa vifaa, uwiano usioridhisha wa miundombinu kwa wanafunzi na walimu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakika kwa jitihada kubwa ambayo anafanya ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Sambamba na kuongeza wanafunzi, serikali ina mkakati wa kuimarisha pia mafunzo kwa ajili ya walimu ambao wanakwenda kufundisha katika vyuo vya ufundi stadi. Kwa hiyo tutakwenda kujenga mabweni na ndio tumetenga kiasi hicho cha shilingi bilioni 1 na milioni 46 ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha mafunzo ya walimu na kuhakikisha kwamba uzalishaji wa walimu katika vyuo vya ufundi unaenda sambamba na ongezeko la vyuo vya ufundi stadi. Ndugu wanahabari, katika kuimarisha vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo pia navyo vinatoa mafunzo ya ufundi stadi kwa namna moja au nyingine, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 6 na milioni 800 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, na fedha hizi zitanufaisha vyuo vya maendeleo ya wananchi 34, na tumezingatia vile vyuo ambavyo vilikuwa na upungufu mkubwa wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Na ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba vyuo vya maendeleo ya wananchi vilianzishwa mwaka 1975 kutokana na wazo la baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vyuo hivi vilianzishwa kwa falsafa ya kutoa nafasi kwa wananchi kujifunza kupitia mfumo usio rasmi katika mazingira yao, na lengo ilikuwa ni kuleta maendeleo kwa jamii, na ndio maana vinaitwa vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuleta maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni kwa kuzingatia rasilimali na fursa zilizoko katika eneo husika. Kwa hiyo kama ni sehemu ambayo ni wafugaji, basi chuo kinajikita katika kutoa mafunzo ya ufugaji sambamba na fani nyingine ambazo zinakuwa ni mtambuka, ambazo sehemu yoyote zinaweza zikatumika. Lakini pia tunakuwa tunaangalia rasilimali zilizoko katika maeneo hayo. Kwa hiyo katika muktadha huo, nitumie tena nafasi hii kwa mara nyingine kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, kwa kitendo chake cha kuwezesha vyuo hivi kuweza kupata vifaa vya kufundishia ambavyo tunaamini baada ya kuvinunua vitawanufaisha wanafunzi 9804 ambao wataweza kujifunza kwa ufanisi zaidi na kuimarisha ujuzi ambao wataupata kutokana na mafunzo ambayo wanachukua. Kwa hiyo tunampongeza kwa sababu anaendelea kuenzi kwa vitendo dhana ya mwanzilishi wa taifa letu hayati baba wa taifa ambaye alikuwa anataka elimu kwa vitendo, na tumekuwa tunamsikia Mheshimiwa Rais katika hotuba zake, hata juzi alivyokuwa Arusha ameendelea kusema na kusisitiza kwamba anataka kuona vijana wanapata elimu kwa vitendo. Anataka kuona kwamba vijana wanapata elimu ambayo itakuwa ni majawabu ya kutatua changamoto katika mazingira yao, ya kuwawezesha kujiajiri au kuajiriwa, na akatamka bayana kwamba serikali yake itaendelea kutoa kipaumbele katika ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi, lakini pamoja na vyuo hivi vya maendeleo ya wananchi. Na leo hii tuko hapa Kusikiliza na kushuhudia namna gani ambavyo dhamira yake anaitekeleza kwa vitendo, na ninaamini kwamba ataendelea kufanya hivyo hata katika miaka mingine ambayo ipo katika kipindi chake cha uongozi. Ndugu wanahabari, vile vile katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika chuo chetu cha ufundi Arusha, bado niko katika eneo la ufundi ambalo mama amedhamiria kuliboresha, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kutokana na dhamira yake ya kuona ufundi stadi unaimarika hapa nchini na kuhakikisha kwamba wanajifunza kwa vitendo zaidi. Chuo cha ufundi Arusha kitapatiwa shilingi bilioni 266, bilioni 2 na milioni 669 kwa ajili ya kujenga jengo ambalo niseme ni kama jengo la kitaaluma ambalo litakuwa na kumbi za mihadhara, vyumba vya madarasa, litakuwa na maabara 7 na ofisi 29 na ofisi 26. Jengo hili litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuhudumia wanafunzi wapatao 911, lakini na walimu 81 kwa wakati mmoja, na hivyo kuongeza fursa ya upatikanaji wa mafunzo ya ufundi stadi katika mazingira yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo gharama za chuo hiki nazo nimeweka katika jedwali namba 3C ambalo litaambatana sambamba na taarifa hii. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, uimarishaji wa vyuo vya ufundi stadi kwa ujumla wake utawezesha kuandaa rasilimali watu kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda na kuongeza tija katika uzalishaji mali. Pia itachangia katika kupunguza tatizo la ajira kwa vijana na hivyo kutekeleza ajenda ya maendeleo kwa ustawi wa jamii kwa ufanisi zaidi. Eneo la tatu ambalo tunaenda kulifanyia kazi kutokana na fedha ambazo tarehe 10 mwezi wa 10 Mheshimiwa Rais alizindua mpango huu ni katika kuimarisha mazingira ya uandaji wa walimu na kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya ualimu. Kwa hiyo serikali katika mpango huu imepanga kujenga vyumba vya madarasa kwa ajili ya vyuo vya walimu, madarasa 41, kumbi 3 za mihadhara pamoja na mabweni 15 na kuweka samani katika majengo hayo. Kwa hiyo ina maana kwamba majengo yakikamilika itakuwa ni jengo pamoja na samani ambazo zinahusika katika jengo hilo. Ujenzi huo utazingatia mahitaji ya ufundishaji na ujifunzaji na utatekelezwa kwa jumla ya kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 5 na milioni 440. Kwa hiyo mchanganuo wa fedha ambazo zitaenda kwenye kumbi za mihadhara umeainishwa. Kumbi za mihadhara zitachukua bilioni 1 na milioni 92. Madarasa katika vyuo vya walimu yatagharimu bilioni 1 na milioni 500, na mabweni katika vyuo vya walimu 15 yatagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 811. Kwa hiyo tutaona kwamba kupitia mpango huu tutakuwa tumegusa kwenye eneo la wanafunzi wenye mahitaji maalum, tutakuwa tumegusa eneo la kuimarisha mafunzo ya ufundi stadi, na tutakuwa tumegusa eneo la kuimarisha utoaji wa mafunzo ya elimu ya ualimu. Ndugu wanahabari, napenda kuhitimisha taarifa hii kuhusu namna ambavyo wizara inakwenda kutumia fedha ambazo zimetengwa chini ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19. Ningependa kuhitimisha kwa kutoa maelekezo kwa watendaji wa wizara pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara ambazo zinanufaika na mpango huo. Ningependa kutoa maelekezo kama ifuatavyo. Kwanza, ni lazima maandalizi yote kuhusiana na mpango huu yakamilike ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10. Mheshimiwa Rais alieleza kwamba fedha hizi zinatakiwa kutumika mpaka ifikapo tarehe 30 Juni 2022. Kwa hiyo leo tuko tarehe 23 mwezi wa 10. Ina maana kufika huko tumebakiza takribani miezi 8 na wiki moja. Kwa hiyo hakuna muda wa kusuasua. Kazi hii haitakiwi kupoa. Lazima maandalizi yakamilike yote ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10.